Hongera kwa ushindi na karibu tena Dar es Salaam.
Asante sana.
Mchezo ule tuambie, zungumza na wana Dar es Salaam ambao walikuwa wakiutazama kupitia TV, umepata ushindi na alama 3.
Mchezo ulikuwa mgumu sana na nafikiri kwa kila mtu alidhani kwamba tumepoteza mchezo, lakini tunashukuru tumepambana dakika mwisho na tumepata matokeo.
Ushindi katika michezo mitatu mfululizo, hii inaleta hali gani katika timu?
Ni hali nzuri na inaonyesha kwamba bado tupo katika malengo ya kwa kuendelea kupambania ubingwa. Kwa hiyo tutaendelea kupambana mpaka dakika mwisho.
Happy birthday Captain.
Asante sana.
Bila shaka ilikuwa ni mchezo mgumu. Sasa hivi ni kama mnakamia kwenye kila mchezo wenu, umekuwa ni kama finali. Hii ni kama wachezaji inakuongezeni morali na namna moja mwingine kwenye kupambana.
Hatukamii, ila ni majukumu yetu ya kawaida. Lazima tuhakikishe kwamba kila mchezo tunafanya vizuri. Tunapata alama tatu. Kwa hiyo mchezo wa jana tumepata alama tatu na ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Lakini kikubwa tunashukuru kama wachezaji tumepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika mwisho. Kwa hiyo focus ambayo iko mbele yetu sasa hivi ni mechi dhidi ya KMC.
Captain, rotation ya mwalimu inawaathiri kwa namna moja ama nyingine.
Sijakuelewa.
Ubadilikaji wa kikosi,
Rotation ya kikosi inawaathiri kwa namna moja ama nyingine kama wachezaji.
Hakuna athari yoyote kwa sababu kila mchezaji lazima apambanie timu kuhakikisha kwamba anapata alama tatu.
ratiba, kwa upande wa ratiba, ni kama wachezaji na inakuumizeni kwa namna moja ama nyingine.
Ya ratiba hata nikisema natumiza ndo tayari ndo ipo, lazima tuhakikishe kwamba tunacheza. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kupambana, kuipambana timu yetu katika kila mchezo. Kwa hiyo kwa swala la ratiba ndo ishakuwa hivyo, kwa hiyo hatuwezi kupingana nayo. Kwa hiyo ni cha muhimu kuhakikisha kwamba tunajiandaa kila mchezo tupate alama tatu.
Mna deni la alama 5 juu ya mpinzani wenu na malengo yenu ni kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa msimu huu. Unawaambia nini wana Simba? Kwa sababu bado duru la kwanza halijafika ukingoni.
Ya, ukiangalia mechi bado zipo nyingi, lakini mechi kwa mechi zimekuwa ni ngumu sana kiukweli. Kama unavyoona jana tumepata matokeo dakika ya mwisho kabisa. Lakini bado tunaendelea kupambana, ukizingatia kwamba mpinzani wetu kama unavyosema kwamba yupo juu kwa alama 5. Bado michezo iko mingi. Kikubwa tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapunguza gap na mwisho wa msimu tuweze kuwa mabingwa.
Mashabiki wanatamani kusikia kauli kutoka kwa wachezaji. Mnawatia moyo vipi mashabiki?
Kikubwa sisi wachezaji wao tupo na tupo kwa ajili ya kupambana timu yao. Kwa hiyo tunaomba tu waendelee kutusupport kila siku, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapambana timu na kupata alama tatu kila mchezo. Asante.
Dakika 90
Kwa upande kama mchezaji zilikuwaje?
zilikuwa nzuri kwa sababu tumepata matokeo.
Maisha ilikuwaje ya mchezo jana, mmekuja kupata matokeo dakika za jioni?
Kawaida kwa mchezo kama kwa mchezo wa mpira kawaida, lakini kikubwa tumeweza kupata matokeo mazuri. Sasa
Mashabiki walikuwa wanatamani kumuona Chasambi uwanjani, wamemuona. Unawaambia nini? Na wengi wamefurahia bila shaka.
waendelee kuniombea niendelee kupata nafasi ya kucheza.
Mwalimu alizungumza nini baada ya dakika 80 na kitu kuwa ngumu upande wenu?
Kwa wakati ule hatuwezi kuzungumza kwa sababu yeye ana concentrate na mchezo.
Lakini Chasambi, tukitazama mtani amezidi pointi 5, mlishaangusha alama 5. Mnaenda kukutana na KMC. Unalipa kuzungumza kama wachezaji mnavyotazama tayari mna gepo la pointi 5.
Pointi 5 sio nyingi, maana yake ni mchezo mmoja na pointi 2. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa sababu bado mechi nyingi, pia naye anaweza akapoteza. Pia bado tuna mechi naye.
Tazamo yako kama mchezaji mwaka huu,
Inshallah tutachukua ubingwa.
bado unaitaka medali kombe?
Naam, Mzamiru Yassin akiwasili hapa kutokea Kigoma, na hivi ndivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinavyowasili hapa.
Wa Bwigane TV, kama unavyoona kikosi cha Simba Sports Club tayari kimewasili hapa airport kutokea kule Kigoma. Kama tunavyomuona goalkeeper namba Ali Salim, kama unavyomuona tayari amekuwa kwanza kabisa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kama unavyomuona naye Shabalala kashafika mapema kabisa, kama unavyomuona naye tayari akiwa.
Airport, lakini pia tunamuona nyuma yake yuko Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia tunamuona mratibu wa Simba Sports Club naye akiwa amewasili hapa. Kama unavyoona tayari kikosi kiko tayari, mchezo unaofuata dhidi ya KMC. Matazamio yote dhidi ya KMC. Tuzungumze naye. Edwin, mambo vipi? Sawa. Semaji wa Ubaya Ubwela, bila shaka jana Ubaya Ubwela kwa wanasimba umelipa. Semaji anazungumza nini kutoka kule Kigoma? Tayari amewasili hapa airport, tusikilize anazungumza nini. Kama kawaida tunaona ametamba sana mchezaji wake pendwa kabisa ambaye alimpa majina ya Bashasha kwa maana ya Mukwala. Jana tunaona ile slogan ya wa kweli imekwenda. Semaji ametamba sana kuhusiana na hiyo. Anazungumza nini kutokea mchezo wa jana, lakini pia mchezaji wake pendwa kuingia nyavuni jana, kama unavyoona story mbili tatu na mashabiki wake. Ubaya Ubwela bwana, nakwambia mimi ndio semaji ambayo ninakubaliwa na mashabiki kama unavyoona. Semaji anapiga story mbili tatu, anasikika maneno yake, anasema angalia lile goli, anawaonyesha goli ambalo amelifunga jana Mukwala. Bila shaka hapo kama unavyoona sasa hapa tujui hawa wote ni mashabiki wa Ubaya Ubwela au namna gani vipi? Anawa challenge kama kawaida matani ya semaji. Bila shaka unafahamu msimamo wa NBC Premier League si haba. Tunaona staff kama unavyoiona nayo. Bila shaka hichi kitu anachoonyesha kwenye simu ni goli la Mukwala, anawaonyesha. Hii anatamba, anakuja kutamba mjini kutokea kule Kigoma. Semaji hana baya, kama unavyoona mazungumzo akiwa yanaendelea mawili matatu na mashabiki zake wanazungumza nini zaidi tutamsikia na alikuwa anazungumza nini.